Ikiwa ni njia moja ya kuboresha elimu kwa baadhi ya wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa KCPE, Elimu Scholarship, ambao ni mpango wa serikali unaofadhiliwa na Benki ya Dunia na kusimamiwa na Benki ya Equity, umekuwa ukitoa ufadhili kwa wanafunzi hao.
Asante, asante sana. Ngai amwadhime nyonde.
Tunawauliza ya kwamba mkienda secondary school muweze pia kusoma kwa bidii, kwa sababu tulisema masomo peke yake ndio inaweza kutuweka level moja katika ulimwengu huu.
We have been able to allocate 105 million towards bursary fund. That's what we are intending to share and help those who are needy.
Katika kaunti ya Embu, wanafunzi 45 wamenufaika na mpango huo ambao unahudumia ada za shule, usafiri wa kwenda na kutoka shuleni na vifaa vya shule kwa kipindi cha miaka 4 ya elimu ya sekondari.
Nimetoka shule ya Kangema Primary School na join, nilipata marks 303 na join St. Catherine Ndagaiya Girls. I'm so grateful to Equity Bank and the Elimu Scholarship and the Elimu Scholarship Foundation kwa kuweza kunisaidia.
Nimejawa na furaha kwa sababu Equity Group wakiwa wameshikania na Elimu Foundation wamenisaidia, na naweza penda kuwashukuru, nikishukuru pia Mungu kwa sababu it's by His grace ndio niko hapa, wameitikia kunisaidia na washukuru sana, Mungu awabariki.
Haya yakitokea, naibu kamishna wa kaunti ya Embu William Owino aliwaonya wazazi wanaoshindwa kuwasajilisha watoto wao kujiunga na shule za sekondari, akisema watashtakiwa kwa kukiuka haki ya watoto ya kupata elimu.
Naomba wazazi, hata mnapofanya hivyo, usingoje usukumwe. Tukipata mtoto wako atakaa nyumbani na ako na scholarship hata hana, maana nyumba, maofisi za scholarship na bursaries ziko wazi. Usije ukakaa nyumbani ukisubiri ukisema wewe mtoto wako anakaa nyumbani. Tutakuchukulia hatua, maana ni kinyume cha sheria mwanafunzi yeyote kupatikana ako nyumbani anakaa bure.
Kwingineko, mbunge wa eneo bunge la Jomvu katika kaunti ya Mombasa Badi Twalib alielekeza kuwa hakuna mwanafunzi katika eneo lake atakayelipa chochote atakapojiunga na shule ya Junior Sekondari.
Walipisha watu ya nini? Kwa hivyo ukiona vyaelea ujue vimefanywa nini? Shule pale ilipofika tusiharibu in terms of management.
Akizungumza katika shule ya Junior Sekondari ya Badi Twalib ambapo mkuu wa shule hiyo alikuwa akiwatoza wazazi shilingi 8,500 za dawati na vifaa vingine na kuibua malalamishi kwa wazazi, alisema watoto hao hawatatozwa chochote.
Hakuna ndururu ambayo mwananchi wangu yoyote astahili kulipa kwa mambo ya deski hapa ndani ya
Caro Christopher, Undugu TV.